Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tukiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa uchamungu, mwezi wa kheri, mwezi wa ibada, tunajikumbusha kwamba Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi waludwani, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake ametuambia mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mfano wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah ni mfano wa tembe iliyootesha mashuke 7, na katika kila shuke kwa na tembe 100. Na Allah mtukufu anamuongezea anayemtaka. Na Allah mtukufu ni mwingi asiyepungukiwa, ni mwenye ujuzi wa yote. Pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Atakapokufa mwanadamu, binadamu yote akifa, matendo yake yote yanakatika isipokuwa katika vitu vitatu. Cha kwanza ni sadaka yenye kuendelea, pili ni elimu yenye kuleta manufaa, na tatu ni mtoto mwema anamwombea dua. Ndugu zangu Waislamu, kutoa katika njia ya elimu, kutoa katika njia ya kuzilea familia, kulea jamii katika uchamungu na elimu ni sadaqatun jaria. Kwa hivyo hima hima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tutoe katika njia za Allah mtukufu. Na hapa ndugu zangu Waislamu, kuna ndugu zetu kutoka kisiwa cha Pemba, kwa kweli ni wenye kuhitajia, na tunawataka Waislamu wafanye hima zote walizonazo kwa kadri wanavyoweza kuweza kuwekeza katika njia ya Allah mtukufu kwa ajili ya akhira yao na kwa ajili ya dunia yao, kwa sababu Allah mtukufu anawalipa wenye kutenda wema hapa duniani kama ilivyokuwa anawalipa akhira. Na malipo ya Allah mtukufu ni mengi: baraka, kuondoshewa mabalaa na kupata maridhio ya Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tumeweka nambari hapo ya simu, pia tumeweka nambari ya kuweza kuchangia kile ambacho mtu anataka kuchangia, na barcode pia zipo hapo, unaweza kuscan ukapata moja ya nambari hizo mbili. Na vile vile tunakuleteni clip zao wenyewe ambazo wameandaa kwa ajili ya kuwataka Waislamu kutoa walichonacho katika njia ya Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu,
الصلاة على المختار سيدنا ومن إلى قاب قوسين لنا فعل، والآل والصحب ما كان الهدى عالما يهدي به الله للخيرات من عاقل. وبعد فالدين لا عذر لجاهله إن كان من بعد تكليف به جاهلا. وأول الفرض من تأصيله جمل ثلاثة فزت إن تستحضر الجمل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amamakum talibatu mahadi Istiqama للدراسات الإسلامية بالجزيرة الخضراء بيمبا. ندعوكم أيها المحسنين والمحسنات أن تقفوا بجانبنا في كفالتنا، وكما أننا في ظروف الصعبة، ويبلغ عددنا 250 طالبا، فطعامنا وشرابنا في ذمة المؤسسة، وتقدر كفالة لكل واحد منا شهري 220 ألف شلن تنزانيا، أو ب30 ريال عمان، أو ب75 دولار أمريكي. وكل هذه جميعا تحت منظمة رعاية الطفولة والأيتام التي على رأسها فضيلة الشيخ محمد بن سليمان بن خلفان الطيواني، داعية معروفة داخل البلاد وخارجها. فنرجو منكم أيها المسلمون جميعا المساعدة والدعم في هذا الخير، كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة.
Taban hii ni clip ya kwanza ndugu zangu Waislamu,
وقال تعالى: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
ثم الصلاة على المختار سيدنا ومن إلى قاب قوسين دنا فعلى، والآل والصحب ما كان الهدى عالما يهدي به الله للخيرات من عاقل.
na hii ni clip ya pili,
وبعد فالدين لا عذر لجاهله إن كان من بعد تكليف به جاهلا. وأول الفرض من تأصيله جمل ثلاثة فزت إن تستحضر الجمل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu popote pale mlipo, sisi mnaotuona hapa ni wanafunzi tunaolelewa katika taasisi ya kulea mayatima. Kwa hakika tunapitia changamoto mbalimbali katika usomaji wetu kama vile kunywa, kula na mahitaji mengine ya lazima, na haya yote yapo chini ya muasasa. Hivyo basi tunakuomba wewe unaitutizama katika kutufanikisha mahitaji yetu, toa ulicho nacho, kwani hii ni miongoni mwa sadaka yenye kuendelea. Na idadi yetu kwa ujumla ni wanafunzi 250, na kila mmoja wetu udhamini wake kwa mwezi ni 222,000 kwa pesa za Kitanzania au riali 30 kwa pesa za Kiomani, ambao ni sawa sawa na dola 75 kwa pesa za Kimarekani. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ana wa kafil yatim kahataini fil janna. Hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi na anayemlea yatima ni kama vidole viwili katika pepo. Waqala Allahu ta'ala, wama tunfiqu min khairin falianfusikum, na kile mtakachokitoa katika nafsi, na kile mtakachokitoa katika khairi ni kwa ajili ya nafsi zenu. Na taasisi hii ipo chini ya uongozi wa Sheikh Muhammad bin Suleiman Tiwani, mlinganiaji maarufu wa ndani na nje ya nchi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
na hii clip ya tatu ndugu zangu Waislamu.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa klipu yetu hii, leo tupo katika Idhaatu Istiqama au Sauti ya Istiqama iliyopo Misufini Chake Chake Pemba. Mimi ni msimamizi wa matangazo haya, lakini vile vile ni mfuatiliaji wa kile ambacho kinahusika katika swala zima la uendeshaji wa redio. Tunakuonesha kile ambacho kinaendelea katika idhaa yetu pendwa Sauti ya Istiqama iliyopo Misufini Chake Chake Pemba. Idhaa yetu pendwa ni moja katika mwalimu ambaye tunamtegemea katika kisiwa cha Pemba, na si kisiwa cha Pemba tu, bali ni kisiwa cha Pemba na Unguja yake na baadhi ya mikoa ya Tanzania. Unataka kujua hilo, ni ushahidi wa yale ambayo tutakuja sikia kwa wale ambao wanayazungumza katika video hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdurazaki Mohamed, nipo kijiji cha Chanjaani Pujini. Mimi ni mdau wa Radio Istiqama inayopatikana Chake Chake Pemba 107.1 FM. Ni redio ya Kiislamu ambayo ina vipindi mbalimbali vyenye kuelimisha jamii na pia vyenye kututoa katika steji moja na kutupeleka katika steji nyingine, na inatukumbusha mambo mengi ya Kiislamu. Kwa hiyo tunawaomba wahisani wote Na waumini wa Kiislamu waweze kuiunga mkono redio hii na kuichangia katika hali na mali ili kuwezesha uendeshaji wa matangazo yake kwa ujumla, na kheri kubwa insha Allahu itapatikana kesho yaumul qiyama.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina naitwa Bi Mwatima Ali Juma, nakaa Pujini Kumvini Kigorofani. Nimesimama mbele yenu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu popote pale mulipo, kwa dhumuni kubwa kuichangia redio yetu Istiqama. Redio yetu ina madeni mengi na wafadhili ni sie Waislamu wenyewe. Kwa hiyo kwa lengo hilo nilolitoa hapo, basi naomba tusimame imara ili kuichangia redio yetu.
Mimi ningaliwashauri wale wenye uwezo wote, kwa sababu hii ni nafasi ya mzuri ya kuwekeza kwa mbele ya safari na kukwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji, nikueleze machache ambayo tunapitia kupitia idhaa yetu pendwa Sauti ya Istiqama. Moja ni uendeshaji wa redio. Nikizungumzia uendeshaji wa redio nazungumzia mapato ya redio. Redio yetu haina uingizaji wa redio, hususan katika redio zetu za dini. Mpaka sasa tumefikia na changamoto kubwa ya kuweza kulipa makodi kuhusiana na uendeshaji wa redio. Kwa hiyo ewe ambaye unatuangalia ama unaangalia klipu hii, basi kuwa na moyo wa huruma kuweza kuisaidia redio yako ili kuweza kwenda mbele na isisimame kama ilivyosimama miaka iliyopita. Hususan ilikuwa ni changamoto kubwa na watu wengi walikuwa wakilia kuhusiana na redio kuweza kuzimwa, lakini leo alhamdulillah imepata watu wa kuweza kuinyanyua. Ndugu Muislam, ukhti Muslima, wewe ambaye unatuangalia kupitia klipu hii, basi tunakuomba uungane katika kheri hii kuweza kuifanikisha na kuweza kuifanya redio hii kuweza kutokusita kwa matangazo yake, kwani sasa tuna jumla ya milioni 20 ambayo tunadaiwa na tunatakiwa kuweza kulipa kwa haraka ili redio yetu iendelee na matangazo yake. La si hivyo basi redio hii itashusha mitambo yake na kuweza kuondoka katika kisiwa hichi cha Pemba. Ewe mtazamaji, basi kwa nini usilete kheri zako katika idhaa yako pendwa Sauti ya Istiqama ili kuweza kuokoa umma ambao watasikiliza redio hii na kuweza kujifunza mengi kupitia idhaa yao pendwa Sauti ya Istiqama. Ewe mtazamaji, kumbuka kwamba idhaa yetu pendwa Sauti ya Istiqama ikiwa na mkurugenzi wake ambaye ni Fadhil Sheikh Muhammad bin Suleimani Atiwani, anajitoa kwa kila hali na mali kuweza kuisimamisha redio hii. Basi wewe ambaye unaniangalia na wewe ambaye unaangalia klipu hii, basi fanya upesi upesi kuweza kumsaidia ili hili nanga lisije likamshinda na kuweza kupoteza manufaa ya watu ama umma ambao upo unasikiliza idhaa hii. Basi hakikisha kwamba idhaa yako pendwa Sauti Istiqama utakapotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya redio hii ikienda mbele, basi malipo yake ni makubwa zaidi kwa kile ambacho unakifikiria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Hii taban ndio clip ya mwisho, clip ya 4.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almuslimun, na'rib an asafina lakum jami'an annana mathquluna bid-duyun al-kabira allati tatahammaluha hadhihi al-idha'a natijatan 'an ad-daf'i sanawi. حاليا الأمر يتطلب أن ندفع ضريبة المنارة في بيمبا أنغوجا بتكلفة 5000 دولار، والترخيص مطلوب لدفع 2000 دولار في كل عام. هناك أيضا تكاليف الكهرباء الشهرية 700 دولار، بالإضافة إلى رواتب الموظفين. وتنفرد إذاعة الاستقامة بأنها تبث بالنظام الإسلامي، وهذا شرف لنا نحن المسلمين. وهذه الإذاعة تغطي جميع مناطق زنجبار وبعض مناطق تنزانيا.
يتعلم الكثير من الناس دينهم الإسلامي ويتعلمون القرآن، ويتم بث الأخبار والبرامج الدينية الأخرى من خلال هذه الإذاعة. فهذه أمانة ومسؤولية في عواتقنا، علينا أن نساعدها وننقذها من الانهيار. فهذه فرصة لامتلاك أمثال هذا إعلام إسلامي، فلا نضيعه. وطبعا هذه الإذاعة تحت إشراف شيخنا الكريم محمد بن سليمان الطيواني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoziona clip za ndugu zetu hawa, kwa kweli inahitajika, na unachokitoa chochote kile basi kipo katika mezani ya mema yako. Tunamuomba Allah mtukufu akikubali. Hadha billahi tawfiq. Mimi ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili, na hii ni Faidika na Mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.